Hey, jambo.
Salama sana. Yes, Mr. Ole Simba.
Salama sana.
Namna gani?
Niko salama. Hakuna ubaya.
Uko mzima?
Niko mzima.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Okay.
Nimekuja hapa, nilikuwa na maombolezi. Nilikuwa nimekuja kutembea kiasi.
Okay.
Kufariji hao marafiki.
Hawa marafiki zetu hawa.
Hao marafiki yetu.
Ya, naona hata watu wakiangalia wataona kuna gari kule, wataona kuna watu. So ni kama kulikuwa na maombolezo. Unaweza ukawaelezea ni nini kili happen?
Tuliwachwa na rafiki yetu kijana mmoja hapo. Huyu kijana aligonjeka muda mfupi ndiye akafariki.
Okay, kijana anaitwa namna gani?
Anaitwa Boni.
Okay. Anaitwa Boni. Haya, hebu kuja hii side kidogo ndio tukae tunaonekana.
Boni.
Ndio hata watu waone kule. Okay, alifanya namna gani? Ni nini kiliendelea?
Aligonjeka, alikuwa bodaboda na nadhani akashikwa na ugonjwa wa baridi.
Oh.
Kitu ninaweza ambia vijana
Karibia kidogo.
wenye wanafanya bodaboda ni vizuri kujikinga na baridi.
Okay.
Mmoja wetu aliumia ya baridi.
Salama sana. Pita tu. So baridi ndio ilifanya akakuwa mgonjwa.
Baridi. Na ni vizuri kujikinga na baridi.
Okay. Alafu ukienda mbali sana sijui sauti kama itakuwa sawa.
Nimekaribia.
So baridi ndio imefanya kijana wetu akaweza kuaga. So shida ilikuwa ni kifua.
Baridi. Kifua.
Okay, sasa nataka kuwapea pole zako.
Nataka kuwapea pole na kina Gethemere. Gethemere ni rafiki yangu. Namjua.
Yeah.
Wote Pastor Joshua, wote kina mwingine anaitwa Joseph, tumewape pole kutoka kwa Wanaivasha.
Zetu TV. Yeah, pia tunawapa pole, pia mimi nawapa pole zangu sana. Nimekuwa huko na tumefanya kitu. Na ni vizuri tuambie watu, ni vizuri kushikania na watu.
Na mazishi ni Jumanne.
Mazishi ni Jumanne. Watu wakue hapo ili tuweze kushikilia hiyo boma, si ni kweli?
Watu wakuwa hapo kabisa.
So ya mwisho tutawaambia tuwe pamoja na watutafute Wanaivasha TV. Hebu waambie kitu ya mwisho.
Kitu ya mwisho, muendelee kutufuata kwa Wanaivasha TV. Pia mtapata vipindi zetu, mtapata Ole Simba huko. Mimi naitwa Ole Simba, tunakuwa na pastor.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Asante sana. So asante sana John kwa kushikilia hao marafiki zetu, na Mungu ataweza kuwasaidia. Tunaombea Mungu aweze kuwabariki na kuwatia nguvu na kuwapa pesa ya kufanya hizo shughuli zote, maana tumesikia ya kwamba wanahitaji pesa. Kwa hivyo mtu akiwa na kitu yake aende ajiandikishe, maana mtu hajiwezi peke yake, si ni kweli? Kwa hivyo tuko pamoja. Hapa ni Wanaivasha TV, mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha. Asanteni sana.